Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nikutana vizuri matokeo ya mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na taarifa ambayo inamhusu mwanadada Wolper pamoja na mume wake Rich Mitindo. Kwamba wawili hawa bana, inaonekana penzi lao limefikia tamati. Penzi lao, ndoa yao imefikia tamati. Ni baada tu ya kuonekana wawili hawa wamejiblock. Lakini Juma Lokole anakuambia ukweli wote anaujua kiundani zaidi, kwa sababu ni watu wake wa karibu, ni watu wake ambao anawafahamu. So kuna kitu chochote ambacho kinaweza kinafanyika cha Wolper halafu Juma Lokole mbea wa taifa asijue chochote. Kwa hiyo anakuambia kwamba yeye kila kitu anakijua, licha kuwa watu wengi wanasema kwamba unajua mwanamke ukishazalishwa na mwanaume ambaye pia kwanza unamzidi umri, yani kama vile Zari alivyokuwa na Diamond. Diamond baada ya kuona ameshamzalisha Zari, alafu amepata watoto, akaona kwamba sasa huyu mwanamke ananizidi miaka, alafu mimi bado ni kijana mdogo, nilichokuwa nikitafuta kwake ilikuwa ni kupata watoto na kashanipatia. Sasa akaanza kufanya matukio ambayo yalimpelekea mpaka Zari the Boss Lady kuanza kulia kule BBC, akiona kwamba yule mwanaume ambaye huyu mwanaume haniheshimu. Kwa hiyo pia Rich Mitindo wanadai kwamba hata kama ni kiki, lakini ipo siku ambayo itakuja huyu mwanamke atakuja aachwe, kwa sababu Rich Mitindo bado ni mdogo sana, afu Wolper ni mkubwa. Afu kitu ambacho Wolper amekifanya ni kuzaa watoto haraka haraka na mwanaume kashawapata. Kwa hiyo anaweza kaamua sasa mimi ni chill, nianze kutafuta babies ambao ni wadogo wenye lika langu. Afu mwanadada Wolper akabaki anahanya hanya tu analia. Kwa hiyo Juma Lokole bana amekuja akaposti screenshot ya hii taarifa kwamba wamejiblock, manake mapenzi hayapo tena. Akaweka emoji ya kulia kwanza Juma Lokole kwa msisitizo, akalia kweli kweli, akasema kwamba jamani hawa ni waongo bwana, afakalia. Ila mimi ninachojua wanapendana sana, sidhani kama kweli wameachana, ni waongo, wanatuzuga tu hawa watu wa hawajaachana na bado wapo pamoja. Wasema ndoa ni taasisi ambayo inamhitaji sana Mungu kuliko taasisi yoyote ile. Yaani kiukweli ndoa ina vitu vingi sana. Ukikaa ukasema kwamba wewe unaweza tu kuishi kwenye ndoa yako, basi usitegemee utatoboa. Wasema sana, umeongea kitu kizuri mno ambacho watu wengi hawafahamu. Wao wanajua ndoa inalindwa na mganga. Wanandoa wanahitaji sana kuziombea ndoa zao. Wanahitaji pia kufanya maombi mara kwa mara na kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndoa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ili aweze kuibariki lazima mwitolee sadaka kabisa. Wasema kweli kabisa inahitaji ufundi, haihitaji ufundi. Watu wanajihisi labda eti ukiingia kwenye ndoa ni kupika tu, lakini ndoa ina vitu vingi sana jamani. Ndoa ya Kikatoliki haivunjiki, labda watengane tu. Hicho ndio kitu ambacho tunakijua sisi Wakatoliki. Huyu anasema kwamba nani kasema? Anasema ndio iko hivyo, labda watengane tu. Wasema kwamba ushasema mahakamani, jua kutofautisha hapo, ila kanisani mnaonekana bado mume na mke. Wasema kwamba si kwa zama hizi watu wanaachana na wanaoa tena na kuolewa tena. Mfano Happy Wasugu aliolewa Katoliki na akaolewa tena na Mkatoliki. Wasema hiyo ya kutoachana ilikuwa ni kipindi Yosefu anamuoa Bikira Maria pamoja na ujauzito wake, ila siku hizi wanaachana tena kwa taraka mbele ya mahakama na kila mtu anaishi maisha yake. Wasema kumbe aliolewa Katoliki, wasema ndio iko hivyo. Hapo kila moja ameenda kuzini tu, ndoa haivunjiki. Yaani Wakatoliki inajulikana hivyo, hakuna kuachana na mwanamke ukishafunga naye ndoa au mwanaume. Wasema kwamba sasa kanisa alitoi talaka. Kwa taarifa yako, hawa hawachanishi ndoa, ni kufa na kuzikana. Wasema watu hawajui, acha usihangaike. Ndoa ya Katoliki haivunjiki kabisa. Ishu ya mahakamani huwa inawatenganisha kama kuna shida ya msingi sana inayopelekea mtenganishwe ili kujaribu kutafuta suluhu, lakini padri haruhusiwi kuivunja ndoa takatifu. Sasa kama padri haruhusiwi kuivunja ndoa, mahakama ni nani mpaka ivunje ndoa? Mahakama inawatenganisha tu kwa muda, Na sio mtengane kila mtu akaanze kuishi maisha yake. Hapana, mnatenganishwa kwa usalama tu, lakini mnatakiwa mkatafute suluhu. Lakini wa siku hizi wameshakuwa majeuri, ila eti mtenganishwe na mahakama alafu ukaolewe Kikatoliki haipo kabisa. Labda ukolewe na ndoa za bomani au Kiislamu au madhehebu mengine kwa kujiamulia, ila ndoa yako ya Katoliki iko pale pale. Ndoa yako haiwezi kuvunjika hata siku na moja. Ndio kitu ambacho sisi Wakatoliki tunajua hivyo. Kwa ndoa za Katoliki maana yake anamwambia Juma Lokole hapa, hawa watu hawawezi kuachana hata siku moja. Kwa hiyo lazima mjue kutofautisha ndoa za madhehebu mengine na ndoa za Kikatoliki. Wasema kakaangu alioa kanisani hapo St. Joseph 2012 na mkewe akacheat na mimba juu. Ndoa ya Katoliki kwa kosa la uzinzi, ndoa inaisha my dear. Kakaangu anaoa tarehe 26 mwezi huu hapo hapo St. Joseph, shughuli hapo hapo Diamond Jubilee, karibuni kujumuika, tule bata na nyama za kutosha. Wasema sasa wakitengana ndo nini? Hakuna ndoa tena, kwani walioana ili watengane? Manake mkishatengana mkatenganishwa, basi ndo ndoa yenu imeishia hapo. Bora mkaribishe, kuna watu wabishi jamani, bado wanaishi zama za kale. Wasema karibu St. Joseph hapo tarehe 26 mwezi wa 8. Kakangu anaoa tena, alifungia ndoa hapo hapo mwaka 2012. Mke wake akachiti, wameachana leo sio wameachana sio leo hata zamani. Katoliki kwa kosa la uzinzi wa kuzibitika au kosa lolote linaweza kuvunja ndoa kama lina nguvu na mashiko. Wasema mpenzi akitaka hata grupu nitamuunga na picha za ndoa nitamtumia. Nyie mdada alichiti waziwazi na alikuwa hajali, akawa anadai taraka, yeye kaka akagoma cause alikuwa anawaza wanaye we mke na kujipost na mpenzi wake mpya na mtoto wao. Jamani, uvumilivu una mwisho. Nao kakaangu Innocent anaenda kuoa tena mwanamke mwingine. Kwa hiyo ndoa huwa inavunjika pale ambapo umeona kabisa huwezi kuvumilia, unaamua kumwacha mwanamke aende zake. Kwa hiyo naomba ijulikane, hata kama hawa watu watakuwa kweli wamekosana, wanaweza wakaachana, wanaweza wakatengana, na mambo yakawa yameishia hapo.